Boys and girls, ladies and gentlemen, we are back with the KONKISHOW, the baddest show, the ultimate ghetto show. We bring you one of the best topics that has been trending all this week and also the previous week, the Boys Club edition. And this has been signed out by how we have dressed, ladies and gentlemen. So we are joined with one of our best friends on this show. Wamekuwa ni masponsor wetu, wamekuwa ni mafans wetu wakubwa sana, and we thought it wise to bring them here and we discuss about the Boys Club edition. Alongside my very able DJ D.
What's up, what's up, what's up, people?
Ehe.
Brother.
Inakuwaje?
Shakuwa man.
Jalango amechoma.
Kawaida yake.
Jalango amechoma sana.
Lakini it never gets better, man.
Ben, lakini wacha tusikie vile maguest wetu leo watasema.
Yeah, man.
At least watupeleke na hii mtaratara.
It's not a one time thing.
It is never a one time thing.
Tempo ina kitawaka.
Inapanda. Inawaka kuwaka.
Ai.
So ladies and gentlemen, we are joined with the following people. From the far left, I have my very good friend who goes by the name.
My name is Esther, Esther KC. Happy to be here. Thanks, Konki. I've been waiting for this for the first and second episode. At least I'm here.
Thanks, karibu sana.
My name is Mercy Dimension. I'm happy to be here today, and I'm one of the good followers of Konki at YouTube.
Yeah.
Kama K, kama kawaida. This is MC Denno, The KONKISHOW.
All right.
Tuko hapa kukaa hapo, huwezi ama. Actually wanahama kwenye wako wakuja hapa.
Wanakuja hapa. Yeah.
So unagoja come, kuja, kuja, tunakuona Konki.
Yeah.
Hiyo spirit bana.
Maze tusonge tu kusonga.
We inachezea huko.
Umesema it is?
It is what it is.
Yeah. So yeah, ladies and gentlemen, we have an amazing segment for you today. We want to discuss this and more in this section, and that is why we brought our very good friend to discuss with us. Jalango mazee imehappen amechoma. Kuna stuff tumesikia the Boys Club wanaenda sijui wapi, kuna ka group kamefanyika. Now I want to get your story as ladies. Jichukue ujeke kwa hiyo shoe ya huyu msee mwenye ako kwa hii club. Wanaenda wana first of all we don't know what these guys discuss. At least ama boys watatuambia leo nini wana. Denno, club kama hizi nini was na happen?
Hizi maboys club. Hapo ndo secret za maboys hukuwa.
Ehe.
Yaani kila kitu ukitaka kujua ya boy ama bwana ya mtu inakuanga pale.
Ehe. So ni topics kama gani ama ni issues gani huwa zinaongelewa pale?
Issues zinakuanga nyingi na hot.
Ehe, moja. Ehe. Kama vile?
Kama vile
Ehe.
vile so maboys hu plan pengine kuenda kukula mahali kanyama, I mean, yeah.
Kanyama. Ehe. Eh.
Ama kuenda kubarizi tuseme kama ni South Coast.
Ehe.
Alafu unajua maboys wakosangi washikaji na
Ehe. So pale kitu yenye natry kuget kutoka kwako ni kitu yenye huwa ina happen kwa ile group, maboys wanaongelea kuhusu starehe, madem nini pale, kageji kidogo.
Exactly, starehe madem exactly.
Kuna hype.
Yeah.
Kuna anything to do with development kwa hizo groups?
Kutalingana ni group ya aina gani, formation yake ni gani.
All right.
Haiwezi kuwa tu ni
So mi na swali. Wewe na Denno nani ako kwa group za The Boys Club? Najua tuko na yetu. Tuko na yetu.
yetu yetu
Yetu wacha hii yetu sasa. Kuna ile Boys Club ingine huko nje mko involved nazo.
Hazikosi baba.
Hazikosi.
Salivation pale kiasi tu. You're salivating, unajua kuna lingana unaenda kanisa gani kwanza?
Mama yangu. Mimi hey, Holy Spirit.
Eh. Kwani pastor analala peke yake?
Na bibi yake. So ladies and gentlemen, huyo ni Hive.
Eh, kazi.
Let us get now the point of the opinion of ladies. What do they think about the Boys Club? Are they comfortable with the topics or the issues that are always discussed there? I told it to you girls. Mnaonaje?
I think being in a boys club, unafaa kudecide unataka kuwa kwa club gani.
Ehe.
There are those people who talk of development na kuna ile boys club wanaongea tu ujinga, stories za madem.
Yeah. Ehe. Ehe.
I'd love to see my husband in a group where tuna grow.
All right.
Place tunaongea about investments, si story na madem. Because a good ass will always be there, haitaisha.
Yeah. Kidogo naomba urudie. A good one.
A good ass will always be there.
Ehe. Mama yangu.
So I'd rather we invest first.
All right. And the ass and the ass baadaye.
And the ass should be now me and my bae.
Ehe.
Forget the other ass.
Okay.
Yeah.
All right. Ehe, basi. Sasa hapa boys wako mazee, yani ako club moja kama hizi zenye hawa wasee wanakuaga pale.
Now what is your take? What is your take about your guy being in the boys club?
Okay. Me talking about the boys club, I wouldn't say it's a disadvantage or an advantage. It has got the two sides. There's a group that is formed maybe for something productive, and there's another group that is formed for other nonsense. I'll call it nonsense. But I'm very sure there's no group that starts with nonsense. It all starts with a development, then it comes up to do some nonsense.
All right.
Because like guys wamepimana akili, akajua nikaongea hii shit, then ata entertain, Mr. Konki ata entertain.
All right.
But the moment mna form, because most of you mjuanangi, maybe unapata mimi nimeleta my friends, the other guy, hivyo. So by the time we come to know he's a joker, huyu ni mtu serious, is when you end up doing those mnapanga mu meet for nyama, and from nyama what you people call drinks na mayeng. I don't know what it means, but they say sijui kukunywa na madem.
All right.
So that's how it ends up, because there is no way guys are going to meet and just drink na warudi nyumbani, hata kama ana wife.
All right.
He will definitely end up with some ass yenye atabaki maybe amechange number ama they've gone beyond what is expected.
Hey, today it is heavy, it is hot. Unasikia hawa mademu mazee wanasema inaanzaga na kukula kanyama, alafu baadaye tunakula nyama.
Eh. Nyama gani?
Sijui kama unanielewa.
Nyama eh.
Tunaanzia nyama, alafu baadaye tunamalizia na nyama.
Ile nyama.
Unaanza na kanyama, kanyama alafu unakula nyama, of which ni God.
Kanyama eh. Tunakula nyama. So zile
Hakuna mtu raha pale. Si unajua ni watu.
Sasa unajua kanyama ka kwanza ni nyinyi mtaamua. Of course unajua sasa sisi ni unajua wase wa ghetto pale, mtura ndio nyama yetu.
Oh. Ndio hivyo.
Fan mkubwa wa nyama wa mtura ni hapa, and I big up my best mtura seller Mr. Roba pale juu. Maze, you make the best mtura
Roba bana.
Shout out, shout out, shout out.
pale.
Eh.
Big up, big up.
Endelea hivyo hivyo.
Unajua Roba eh?
Eh.
Wewe ni mse mwingine konki maze, tunakushukuru sana. Endelea kutuchomea hizo mamitura. Denno,
Yeah.
is there any point as in nyi maboy ambao mko kwa hii boys club mna feeling how does it come? Like mlikuwa mmeanza vizuri venye haya mademu wamesema mnaanza vizuri stories za construction. Unajua tununue tu plot nini nini, and then baadaye all of a sudden mayangs wanaingilia.
Yeah. Acha kwanza nianze na hatutasema hivyo.
Ama ni doi inakuwaga mingi? Tuambie.
Acha nianze na vile Esther amesema eh. Actually na pick words kutoka kwa statement zao zote mbili eh.
All right, all right.
Esther amesema always a good ass itakuwa pale, na amesema amesuggest ama amesema should rather they invest, yeah, then they oh he us he, yeah ama yeah.
First.
I meant I'd rather we invest, eh? A good ass will always be there. Then make a better ass of us, as in like me and him, that makes us. Forget the other ass, eh?
Konki ulisema pale.
The us, the you guys.
Oh, mi mentality yangu ilikuwa
Eh. Spelling, mpe spelling, mpe spelling.
I get you, I get you. Kunawaka moto, kunawaka moto.
Where? Ladies and gentlemen, this is fire. Jamani, ambieni Jeremiah polisi tarumbeta twende mbinguni.
Konki.
It's going to be hot here. But Denno, I want to get the view of ladies in a perspective of boys wake ameingia kwa the boys club na amepata boys wake ndio anachangianga vitu zile weird, like unajua yeye anakaa mingi na hizo mafomu. Saa tatu tunaenda Masai Mara. Saa nne tunaenda.
Najua kwanza mademu na mawife za wasi wanafaa kwanza understand. Kuna wasi wanakuanga hivyo naturally.
Hey.
Kuna wasi wanakuanga hivyo naturally.
Ehe.
Jamaa yani venye ameumbwa,
Eh.
haezi kaa bila nini kuonjaonja huku nje.
Umesema kuonja onja.
Ya, si tumesema kuna kanyama na nyama.
All right, yeah.
Ya.
So anaanza na all right.
Yeye anajichagulia kama ataanza na nyama ama kanyama.
Ama nyama, okay.
So utapata msee kwanza anapanga, oh boys anapanga tunaenda Masai Mara. Idea yao ikuwa ni ile kujibamba na boys wake. Alafu unafika pale unapata kuna madem fulani walikuwa wamefika huko pia kujibamba. Alafu ratio inaingia na maboys venye walikuwa wanne na madem wenye walikuwa wametembea huko, alafu venye wamedunga na nini hivyo.
Inaingiana. Ehe. Wanabambiana huko.
So inaenda kuwa hivyo, of which mi husema urafiki si mbaya.
Wenyewe.
Na utapata boy kama huyo anasema urafiki si mbaya, na ile kujuana, hakuna venye utaona binadamu ama utaona dem pale na mnajibamba alafu mkae kama wanyama.
Si mbaya. Alright.
Utamapproach.
Kuna hawa mademu wako involved na hawa sasa hawa maboys wa the boys club, unajua? So hawa mademu unajua jamaa wakitaka mademu wanatafuta hawa wasichana. Kwa hawa mademu wenye hukuwa involved na the boys club. Like wao ndio huenda na hawa majamaa hizo ma ravings zao nini kukula kanyama and then wanakuliwa kanyama. Uko na ujumbe gani kwao?
Okay.
First, I would say from Denno's point, amesema wakienda like hizo picnic, they will definitely find some ladies.
All right.
There is definite connection ya kuna dem moja ama dem ama the one of the friends, a girl, tunaenda place. Fanya hivi juu sitaki wase wajue maybe kuna these guys that are so like so much of gentlemen.
All right.
So I feel like nyie endeni tukiwakuta definitely like he said, hakuna venye chali ataona dem pale na ameacha wife nyumbani ajifanya husband material, hapa atajifanya a single boy.
All right.
So tell this girl that akona hii connection ya anajua these boys are into this na anajua every step they make.
All right.
Like she's a lady, probably she's not married. Na anajua these guys are married. She shouldn't be an encouragement to these guys having some other girls outside.
All right.
Because kesho she'll also be a wife. Na atapenda akisikia bwanake ameenda place. Because one thing will run itarun mind yake ni this guy atameet other dames huko. Hakuna venye atabelieve wataenda na wakule nyama na warudi.
All right.
Definitely watakula nyama na kanyama like you put it.
So unawaambiaje wao madem?
I just advise them like they should try to avoid, okay, or try to talk to these guys. Like we kill this whole thing ya ku break most relationships have been broken with this issue.
All right. Now that brings me to the next question, and I toss it to Esther. From a lady's point of view, a lady who's married, or even some ladies who are outside there and they're not married, does the boys club affect? I mean, does it carry some effect to the marriages of people? It does.
Yeah, it does. The moment your husband is in a boys' club, one that does not respect family values, there's no way you'll be happy.
All right.
Because Konki, if I know my husband is leaving the house on Friday and he comes back on Monday, I definitely know hakuna club yenye ina run from Friday hadi to Monday, you see.
On Monday. Yeah. Friday to Monday. All right.
So I'll not be happy in that home.
All right.
My kids also have the kuna place utakuwa ukimiss kama baba and a husband, and that gap inaleta a lot of issues in the house.
All right.
Unapata you guys won't be happy, and steps you would have made maybe in a year or so, you're making in 2 years.
All right.
Because the moment tumekasirikiana hatuongeleshani in a week, we've lost a lot of time.
Sure.
Yeah, and we can't recover that. So me, I advise guys, even if you're doing something there, what your wife or your girlfriend doesn't know won't hurt.
All right.
At least try be a gentleman. Eh? Do it in a me, I know people who even tell their girlfriends there, mimi niko na bibi. So it's either you sit here, be my girlfriend for the moment, but I have a wife.
All right. Uh-huh. Wife somewhere.
I have to go home.
All right.
I have a wife.
Uh-huh.
So at least be a gentleman, value your family, your kids, and your wife.
All right.
That's the only thing I would say.
Denno, kulikuwa na boys club fulani ye the late Bob Collymore alikuwa ndani.
Yeah.
Ilikuwa Bob Collymore and then kuna Waigara, wakina Jeff Koinange.
Jeff Koinange. Bas.
Like would you prefer to be in such kind of club ama ya kina Jalas na hii yetu?
Acha nikuambie kitu moja, eh.
Ehe.
Boys Club ni Boys Club. Ile unajua ilitokea hivyo juu ya zile majina zilikuwa pale. Alafu mwanaume ni mwanaume.
Ehe.
Akuwe pasta, akuwe si pasta, mwanaume ni mwanaume.
Ehe. All right.
Acha nikuambie, juzi nilikuwa nasikiza station fulani, pasta fulani alikuwa anaongea anasema hakuna vile wife yake anaweza enda mwaka mmoja tuseme kama majuu, alafu expect yeye atakaa tu hivyo amemgojea mwaka moja.
Hawezi.
Yeye ni binadamu.
Lazima akule kanyama.
So sisemi ati it should happen, hapana, lakini yani vile tuliumbwa na God ndo aliumba hii maneno. So pia ukiangalia in another angle, society inakuanga imekubalisha mwanaume kufanya vitu zingine automatically. Nikuulize swali, wewe ukisikia madha fulani amecheat, alafu usikie mzee fulani amecheat, gani ndio itakushtua? Si ni ya madhe?
Well, ladies and gentlemen, now let us get the point of ladies concerning the point that Denno has given out. Masi, wewe unachukuliaje hii unajua now Denno hapa ana play the devil's advocate, yeah? He's talking out from a man's point of view. Unajua? Yeye anaongelea maboy. So wewe ka dem utaongeleaje hiyo story ya Denno? Like kenye Denno anatry kusema ni mazee, as much as tuko na ama wives ama nini nini, boys club ikuwe na tufanye vitu zenye maboys wanafanya, including hizo kukuwa na tu mmesema zinaitwaje?
Ni kanyama.
Kanyama. Kukuwa na kanyama kando.
Na kanyama na nyama.
Like you just said, men will always be men.
All right.
How we grew up, how we've come to be in this relationship, and even how our parents have been. Not even our parents, let me say our elder sisters, because our parents respected marriage, and our dad is to be specific, they didn't hide.
Alright.
Kama ni bibi wa pili anamleta home. You know niko na step mama wawili watatu. But with this, in this era of ours, unapata boy ako na dem, like kila msee anajua huu ndio dem ya nani.
Yeah, hii generation yetu.
But the same boys whatever wanajua okay, Masi ndio dem ya nani, na wanajua kuna dem fulani pia huu boy ana fish.
Alright.
They will definitely not come and tell you. Itakuwa kitu fishy until something stupid happens. Maybe wapatikane mahali ama mtu kamati obviously will see. Kamati itamwambia Masi ni aje, niliona msee fulani mahali na nani. And I was like, how? But when you come to ask of it, itakuwa issue. Like they don't want us to talk about it. But it hurts. Ukijuanga mi nimekaa hapa najua my boy ako somewhere. You've even given him the trust that ni aje niko mahali fulani, you trust him. But mtu akikuja baadaye anakupea a different perspective of what you had.
There's something umetaja hapo and I want to get Hive's idea. Hive, kitu yenye Masi anasema ni hivi, naweza kuwa na dem. X ni dem yangu, sio? And then pia wewe unajua vizuri like niko na Y na W ni mademu wangu, but hauwezi enda kuambia mama, mazeni aje Konki ako na dem fulani fulani. Afadhali una cover up. Ni kitu si maboy hufanya?
Some hufanya.
Sasa unafanya eh?
Yeah, juu inakubalika juu pale hivyo. Mwanaume anapata like we ezi like hataki kukaa like ana one woman nacheki.
Maze ehe.
Ni mse yeye hataki kurukaruka like atsena we kani gentleman wanafaa like wala tu pamoja waambie cheki mi na wife mwingine na dem mwingine mahali.
Ehe. Ehe.
So kama unakubaliana na mimi ni sawa, kama ukubaliani tujue vile tuta hiyo mambo bwana.
Tembeza kiatu. Tembeza kiatu. But akae.
Aya usitembee bwana. Sasa anaweza kuwa anaosha tu pale, anajitoa.
Yenyewe. Ladies and gentlemen, it is heavy, it is Konki. And actually, we don't support. Here we are just saying, at the KONKISHOW, we are saying this. If it is being in the boys club, just do constructive issues. Tusingie hizi stories za kuanzia na kanyama, baadaye tunakula nyama. Kaanze kanyama, tujenge nyumba, tununue ploti, tununue magari, and then tutasonga mbele. We out. But before we get out, kindly reach us out on our social media pages. Enda straight kwa YouTube pale, gonga like, gonga subscription pale, toa comment, share, and then tuone venye itakuwa. Kwenye Instagram page yetu pia utatupata at The Konki Show. Unaweza ukanipata mimi the Konki the host. Pia unaweza ukapata DJ wapi?
IG DJ_Hive, Twitter @DJHive, Facebook DJ Hive.
Alright. Maze, tunashukuru sana. Denno, pia wewe?
Kama kawaida ni Denno ama MC Deno, that is DE-KNOW.
Masi?
Mimi ni antisocial, but ukitaka kunitafuta sana, ukitype two dimension, I'm so available.
Alright.
Unakuwa Diamond.
Tuna watch tu The Konki Show on YouTube.
Maze.
The rest tunakuwa tu mabibi wazuri.
Tunashukuru sana. And that has been your favorite section, and we have talked about the Boys Club. That has been the Boys Club edition. See you next time. Peace.